Sehemu ya 9. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Inspector Elvis alimwamuru dereva wake Bwana Isa kwamba ageuze gari warudi nyumbani. Ilikuwa ni mara baada ya kuhisi kwamba Pamela alikuwa anaelekea nyumbani. Je, atakuwa anakwenda kufanya kitu gani? Na nyumbani kuna tensia. Halafu mama yake Neema alikuwa anaelekea nyumbani pale pale. Pamela pamoja na rafiki yake pia walikuwa wanaelekea nyumbani pale pale. Je, Elvis atarudi kama ambavyo amemwamuru dereva wake kwamba ageuze gari? Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Huyo utampata kwa nambari yake ya 0717 924 403. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia usisahau kudownload application ya SMX app kwa sababu simulizi nyingi sana zinaanzia huko ndiko baadaye zinakuja hapa katika YouTube channel. Kwa hivyo kama utakuwa na SMX app katika simu yako ya Android, basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata simulizi zote ambazo tunazisimulia hapa Simulizi Mix. Makao makuu ya Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma, ghorofa ya 3, makamanda wakuu pamoja na wanadhimu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma walikuwa ndani ya ofisi ya mkuu wa jeshi hilo mkoani hapa. Walikuwa wanafanya kikao cha kawaida tu cha kila siku, mahususi kwa ajili ya kupeana habari za matukio, mafanikio pamoja na changamoto mbalimbali zilizopo kwenye idara zao muhimu. Na sasa makamanda wote walikuwa wameshamaliza kueleza, ikafuata maelezo ya staff officer sasa, ambaye huyu alisema bana kisha kupiga saluti kama protocol ilivyo, na kisha alifungua kitabu chake kidogo na kuanza kusoma baadhi ya dondoo. Afande RPC, maafisa wakuu pamoja na wakuu wa idara, maafisa wasaidizi na wasaidizi wa idara za wilaya, nahitaji kuzungumza kuhusu mauaji yanayoendelea. Alizungumza vile staff officer na kisha akaweka kituo kidogo, akatazama kwenye kitabu chake huku wengine walikuwa wanamtazama tu na kumsikiliza kwa makini mkubwa sana, hasa RC Kachinga ambaye huyu kwa kauli hiyo aliingiwa na wasiwasi mkubwa mno. Hakujua kabisa kwamba leo staff officer alikuwa anakuja na jambo gani. Ni wazi kabisa kwamba kuna juhudi za makusudi kabisa kutoka kwa watu ambao wanaweza kuwa ni polisi wenzetu ama raia ambao sio wema, juhudi za kuzuia ama kuzuia kumkamata kabisa muuaji na kama sio wauaji. Hapo akatulia kidogo bila kuwatazama wale makamanda wenzake waliokuwepo pale ofisini ambao walikuwa wanamtazama tu na kumsikiliza kwa makini staff officer alichokuwa anazungumza. Na huku RC Kachinga yeye alikuwa anahisi mapigo yake ya moyo yanaenda kwa kasi kweli kweli, na alikuwa anajishuku mwenyewe, japo alikuwa anashukuru kwamba staff officer hakuonyesha dalili ya kumshuku yeye moja kwa moja, maana hakuwa anamtazama kabisa wakati anazungumza. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba hakuwa amemshtukia. Mawazo ya RC Kachinga hayakuwa kweli kabisa. Ukweli ni kwamba RPC Dosi alikuwa anamtazama kwa makini sana RC Kachinga ambaye ni wazi uso wake ulikuwa unabadilika badilika. Kila staff officer alipokuwa anatoa maelezo yake, yeye uso wake ulikuwa unabadilika. Ukiangalia kifo cha Wela ambaye ni wazi kabisa moja kwa moja alishiriki katika wizi wa silaha kwa kuwawekea risasi mbovu askari wetu, na mwisho wa siku tunaenda kufanya naye mahojiano, watu wanawahi na kumaliza. Haoni kama kuna polisi wenzetu wengi wanajaribu kuficha njama bila kufikiria gharama za roho za watu ambazo zinaendelea kunyofoka. Mpaka hapo RPC aliweza kumwona Kachinga akiwa anafinya finya macho. Alikuwa kama mwanga aliyekuwa anapishana na mtu ambaye alikuwa anamshawia. Labda niwapatie vielelezo vingine ambavyo vinaashiria kwamba kuna usaliti mkubwa sana ndani ya jeshi letu la polisi. Alizungumza vile staff officer huku akiwa anapekua kurasa kadhaa kwenye kile kitabu chake mpaka alipopata kurasa ambayo alikuwa anahitaji na kuendelea kuzungumza. Kwanza kabisa ni pale ambapo Inspector Elvis anapohitaji kumfikia mmoja kati ya watu ambao walishukiwa kwamba na habari ama na taarifa muhimu za chanzo cha mauaji ambazo zingeweza kusaidia kumkamata muuaji, na ni marehemu Justin. Matokeo yake ni kwamba aliuawa mapema kabla hata jeshi letu halijamfikia. Lakini pili, jaribio la kumuua shahidi Bwana Abdalla ambaye kama mnakumbuka vyema kifo cha askari Constable Nzoka kilitokea maeneo ya hospitali ya mkoa nyuma ya wodi ambayo alikuwa amehifadhiwa shahidi yule Abdalla, ambaye mwanzo tuliambiwa kwamba alikuwa amefariki, lakini alikuwa ni mzima kabisa, na ile ilikuwa ni mbinu ya Inspector Elvis kumlinda shahidi wake ambaye licha kutoa maelezo ambayo alisaidia kumpata mmoja kati ya watu ambao sasa tunaweza kusema kwamba Ni watu waliopo kwenye orodha ya muuaji ambaye pia kabla hajafikiwa na inspekta alikuwa ameuawa. Ni wazi kwamba kuna habari zinafichwa, na ile ilikuwa ni mbinu ya Inspector Elvis kumlinda shahidi wake ambaye licha kutoa maelezo ambayo alisaidia kumpata mmoja kati ya watu ambao sasa tunaweza kuwaita ni watu waliopo kwenye orodha ya muuaji ambaye pia kabla hajafikiwa na inspekta alikuwa ameuawa tayari. Ni wazi kabisa kwamba kuna habari zinafichwa ama kuna habari zinatoka pia ndani ya jeshi la polisi kwenda nje. Alizungumza vile staff officer kwa sauti iliyokuwa inaonyesha kuchukizwa na kitendo kile cha usaliti. Lakini licha ya hayo yote pia tuna mafanikio, alizungumza vile staff officer huku akiwa anapekua kurasa zake kama mwanzo. Hapo licha makamanda wote mle ndani kuonekana kuwa makini sana kumsikiliza wakiwa wanasubiri kusikia mafanikio katika uchunguzi ule ambao staff officer alikuwa anazungumza. Lakini RPC aliweza kuona jasho jembamba kwenye paja la uso wa RCO Kachinga ambaye huyu hakujisumbua hata kufuta jasho hilo. Mpuuzi sana wewe, endelea kujipa shida tu, alijisemea vile kimoyomoyo RPC huku akiwa anatazama chini chini tu. Hakika ile ilikuwa ni dalili ya mwanzo kabisa kwamba RCO Kachinga alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kwa muda ule. Kwa hivyo ni wazi kabisa kwamba inawezekana maneno hayo ya Inspector Elvis yakawa ni ya kweli kabisa. Na wakati RPC anaendelea tu kutafakari, staff officer yeye aliendelea tu kueleza. Tumeanza kuwabaini wahusika na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa ni wahusika katika kesi hii, na ni watu ambao wapo kwenye orodha ya mauaji pia. Na sasa Inspector Elvis anamfuatilia mmoja wao ili kuweza kufanya naye mahojiano. Alizungumza vile staff officer, na hapo RPC aliweza kuona mshtuko wa wazi kabisa kwa RCO Kachinga ambaye muda ule ule alitoa simu yake kwa tahadhari kubwa sana, ni kama vile hakutaka mtu yoyote ashtukie swala hilo. RPC alitabasamu kidogo. Kachinga aliendelea tu kubonyeza simu yake kwa tahadhari kubwa sana. Ni wazi kwamba alikuwa anaandika ujumbe kwenda sehemu fulani, na hata alipomaliza kuutuma pia akarudisha simu yake mfukoni. Kumbe basi msichana matata, licha kwamba alikuwa ni mzuri sana na mrembo, lakini alikuwa ni muuaji wa kutupwa. Mara baada ya kuhakikisha kwamba Inspector Elvis alikuwa ameshaondoka na ameshajiridhisha kwamba ameondoka, Tensia akajitoa dirishani na kisha kuelekea chumbani. Na kwa tayari mwanadada huyo mrembo alikuwa ameshakumbuka kwamba ni siku ya pili sasa hajawasiliana na mama yake. Alichukua mkoba wake chakavu na kupekua pekua. Alifungua mfuko mmoja wa siri ndani ya begi hilo ambalo ndani yake kulikuwa na simu mfano wa saa, na kulikuwa na sela zake za kazi, bila kusahau mavazi yake ya kazi kama vile ile suti nyeusi pamoja na wigi ya nywele za bandia. Pia akachukua ile simu yake mfano wa saa na kisha kuiwasha. Haikuchukua hata nusu saa kuwaka kabla SMS mbili hazijaingia kwenye simu ile kwa kufukuzana. Na tena bila hata kuzifungua tayari alikuwa ameshaona jina la mtumaji wa SMS zile zote mbili ambazo zilikuwa zimetumwa na mtu mmoja, ni mama yake Neema. Akazifungua haraka sana na kisha kuzisoma. Ya kwanza ilikuwa inasema, tunahitaji kuzungumza. Kuna habari ya kuwa utabainika muda sio mrefu, na mimi najiandaa kuelekea Matogoro. Ile kauli ya kwamba anaenda Matogoro ilimshtua sana Tensi ambaye alitazama tarehe ambayo ilikuwa imetuma ujumbe ule. Ilikuwa ni siku moja iliyopita, yani jana yake tu. Ina maana kwamba mama yuko Matogoro? Alikuwa anajiuliza vile Tensia huku akiwa anafungua ujumbe wa pili kutoka kwa mama yake Neema vile vile, ambao huu ulikuwa unamjulisha Tensia kwamba mama yake alikuwa ameshafika Matogoro. Alipanga asubuhi ya siku ile inayofuata atakuja kule laini ya polisi ambako alikuwa anaishi kukutana naye, maana ilikuwa ni muhimu sana wakutane. Hapo Tensia aliona wazi kabisa kwamba kwa mida hii tayari mama yake atakuwa njiani anakuja pale laini ya polisi. Mungu wangu, yani naomba awe amegairi, alizungumza pale Tensia huku akiwa anabofya namba za simu za mama yake na kuzipiga, ambapo haikuita sana ilipokelewa na mama yake yeye mwenyewe. Mama, uko wapi sasa hivi? Aliuliza pale Tensia kwa sauti iliyokuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. Nipo hapa karibu karibu kabisa na hizi nyumba ulizosema unakaa hapa. Uniambie tu unaishi nyumba ipi mimi nifike hapo. Alizungumza pale Neema huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na nia ya dhati kabisa kuonana na mwanae. Lakini mama, ni hatari zaidi wewe kama utakuja hapa nyumbani. Utasababisha mimi nigundulike mapema mama, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya chini. Na wakati ule ule akasikia mlango wa mbele ya nyumba ulikuwa unagongwa. Wewe ndio upo kwenye hatari ya kugunduliwa sasa. Afu nasema mimi ndio nitasababisha? Aliuliza vile mama yake Neema kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao kweli kweli. Mimi na wewe tunafanana sana mama, na ukionekana watu watajua mimi na wewe ni ndugu, na mimi nilishasema huko sina ndugu kabisa, alifafanua vile Tensia kwa sauti ya chini kabisa huku akiwa anabofya kile kijisaa chake ambacho hiki kilikuwa kinaonyesha kamera zote tatu kwa Kuanzia upande wa sebuleni, jikoni na dirisha la chumbani. Ile kamera ya sebuleni ambayo ilikuwa inaangaza upande wote wa mbele ya nyumba iliwaonyesha wanawake wawili wakiwa wamesimama mbele ya mlango wa mbele ambao huu ulikuwa umeegeshwa tu. Sawa basi, jaribu kufanya mpango utoke hapo nyumbani tuonane. Maana ukiashiria umuhimu wa kuonana, lakini pia kuna wasichana wawili wanakuja kukuletea fujo hapo hapo. Alizungumzia vile mamake na Tensia, yani Neema, akiwa anaonyesha msisitizo kweli kweli. Okay, sawa basi, naona tayari wameshafika hapa, wacha niwakaribishe. Alizungumza vile Neema na kisha alikata simu ile. Aliwatazama vizuri wale wasichana ambao wakiachilia mbali uvaaji wao wa Kiswahili, lakini pia hata sura zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa katika hali ya shari hivi. George Mango mida hii ya leo alikuwa mwenyewe tu. Alikuwa na amani pamoja na matumaini mapya juu ya usalama wake mara baada ya kujionea kwa macho yake jinsi askari wa jeshi la polisi walivyokuwa wamemsindikiza kutoka Kuchele Hotel mpaka nyumbani kwake. Aliamka na kisha kuanza kujiandaa taratibu akiwa anapanga kwenda sehemu akapate supu kwa ajili ya kujipatia nguvu ambayo jana usiku alikuwa amepoteza. Alikuwa amefakamia sana pombe jana usiku. Alipomaliza kujiandaa alitoka nje ya jumba lake kubwa la kifahari na kisha alimkuta mlinzi wake kijana Mbweya ambaye huyu alikuwa amesimama tu nje ya gari lake Mercedes Benz akiwa anamsubiri. Alikuwa amevalia kama jana usiku, yani suruali ya jinsi, safari buti pamoja na koti refu jeusi ambalo Mango alishajua kabisa ndani ya koti lake kulikuwa na kitu gani, yani kulikuwa kumehifadhiwa silaha ya kivita aina ya SMG ambayo hii ilikuwa imeshaondolewa kitako chake. Mambo vipi Mbweya? Alisalimia vile huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa funguo za gari. Salama tu bosi, alisikia vile Mbweya, na wakati ule ule George Mango akasikia mlio kutoka mfukoni mwake. Mlio ule ulikuwa unaashiria kwamba kuna ujumbe umeingia kwenye simu yake. Kwa hivyo aliacha kile ambacho alikuwa anataka kukifanya. Alitoa simu yake na kisha kutazama ujumbe ule uliokuwa umeingia ulikuwa unatoka kwa nani, ambao waliutambua mara moja kwamba ulikuwa unatoka kwa Rasio Kachinga. Hakikisheni mnakuwa makini muda wote. Elvis anafuatilia, mjulishe na mwenzio. Ndivyo ulivyosemeka ujumbe ule kutoka kwa Rasio Kachinga. Kudadeki, ameshatujua, alizungumza vile George Mango na kumalizia na tusi la nguoni, na kwa alikuwa anajishika kiuno mwenyewe na kutazama chini kwa sekunde kadhaa kabla hajaweka simu mfukoni na kisha kutoa funguo, na kisha alifungua gari na kuingia ndani ya gari pamoja na Mbweya. Aliwasha gari na kisha kuondoka kuelekea mjini, na mara baada ya kutembea mita kama 200 akatoa tena simu yake na kumpigia Chiza Kajoro. Alimpigia kwa lengo la kumweleza juu ya kufuatiliwa na Inspector Elvis na kwamba wakutane gereji kwake ili wajadili swala hilo la kufuatiliwa. Na kwa jinsi ilivyokuwa, George alikuwa ameshagari kabisa atakwenda kutafuta supu asubuhi ile. Neema mara baada ya kumaliza kuzungumza na binti yake Tensi, ambaye wakati anazungumza naye alisimama kabisa, ni pale alipoambiwa kwamba hakutakiwa kabisa kwenda pale kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi. Aligeuka na kisha kuanza kurudi kule ambako alikuwa ametoka, ambako ilikuwa ni kwenye barabara ya lami ya pembezoni mwa uwanja wa Majimaji iliyokuwa inatoka mjini kwenda mtaa wa Viwandani pamoja na Sodeko. Kwa hivyo hakuhitaji kabisa kwenda mbali sana. Aliamua kuelekea mwishoni kabisa kwenye vibanda vya maduka yaliyopo pembezoni mwa uwanja wa Zimamoto, yana kwenye maungio ya barabara inayokwenda Matalawe, yani uelekeo wa gereji ya GM Auto Garage. Na wakati anamaliza eneo la makazi ya askari na kuivuka barabara kuingia upande wa pili wa barabara, yani kuingia upande wa Zimamoto, aliweza kushuhudia gari la polisi ambalo hili aliliona muda mfupi uliopita. Lilikuwa limembeba kijana mtanashati na mzuri wa sura ambaye huyu alikuwa anaishi na binti yake, na alipolitazama vizuri aliweza kumuona kijana yule ule ambaye ilisha kwamba hakuwahi kabisa kufahamiana naye, lakini wakati ule alimtazama sana kama vile alikuwa na mshuku kwa jambo fulani hivi. Mungu wangu, asijakaenda kumfumania akiwa anawashughulikia wale wanawake, aliwaza vile Neema kwa akiwa anasimama na kutazama kule kwenye makazi ya askari. Hakuwaona wale wasichana zaidi ya ile gari la polisi tu lilikuwa linazidi kutokomea kuelekea kule kwenye nyumba za askari. Mara baada ya kumaliza kueleza kile ambacho alikuwa anaeleza, staff officer Lilungulu pamoja na makamanda walitawanyika kutoka nje ya ofisi ya RPC. Walielekea maofisini mwao wakiwaacha RPC pamoja na staff officer wakiwa mle ofisini. Walikuwa wanapeana taarifa ya mrejesho wa mtego wao juu ya RCO Kachinga. Na wakati ule Kachinga mwenyewe moja kwa moja alienda ofisini kwake na kuagiza kwa sekretari wake kwamba mwite Inspector Doris, ambaye hakuchukua hata dakika mbili. Alikuwa ameshaingia ofisini kwa Kachinga tayari. Doris, unaweza kunieleza ni jambo gani mnalifuatilia wewe pamoja na Inspector Elvis kwa sasa? Aliuliza pale Kachinga kwa sauti kavu bila kutazama uso wa Doris.
Afande, nadhani inspekta atakuwa anafuatilia habari za mauaji kwenye vyuo vya karate, alijibu vile Doris huku akiwa anakumbuka kwamba hakuwa amewasiliana na Inspector Elvis kutoka amekuja pale kazini siku ile. Mara baada ya jibu hilo, Kachinga aliinua uso wake na kumtazama Doris kwa macho makali. Doris, unajaribu kunificha jambo, si ndio? Aliuliza vile RCO Kachinga kwa sauti ya ukali, sauti ambayo ilimtisha sana Inspector Doris ambaye huyu alianza kuona dalili za wazi kabisa kwamba kuna shutuma nzito zilikuwa zinamjia. Afande, hakuna kitu ninachokuficha. Jana tulifuatilia namba za gari zilizotumika kule TRM na pia inspekta alifuatilia vyuo vya karate ili kupata wanafunzi wa kike waliopitia vyuo hivyo. Nadhani leo pia atakuwa ameendelea kufuatilia vyuo zaidi, alizungumza vile Inspekta Doris ambaye ni wazi kabisa kwamba hakuwa na uhakika kuhusu ratiba ya Inspekta Elvis. Na ni vipi kuhusu ripoti ambazo mnanificha mimi na kuzipeleka moja kwa moja kwa staff officer? Ilikuwa ni sauti kavu ya Kachinga, lakini ilikuwa ni ya chini kidogo, na pia bado alikuwa anamkazia macho Inspekta Doris. Swali la Kachinga lilimshtua sana Inspekta Doris ambaye pia ni kama lilimpatia mwanga Inspekta Doris kwamba huko kwenye kikao cha asubuhi cha makamanda kulikuwa ni kwa moto kweli kweli. Kwa kweli afande, hilo sidhani kama linawezekana, maana ripoti zote watu nakuletea wewe, alijitetea vile Doris, lakini hapo akamsikia Kachinga akiwa anatabasamu kwa dharau. Kunaendelea kunifanya mjinga sana Doris. Unaweza kuniambia ni kwa nini ulidanganya ulipoenda kule mtini pabu? Aliuliza vile Kachinga. Hapo Doris alitoa macho kwa wasiwasi na mshangao kweli kweli. Alikuwa anashindwa kabisa kuelewa ni kwa nini afande wake alikuwa anamuuliza maswali kama hayo. Ilikuwa ni mara ya pili kumuuliza. Mara ya kwanza ilikuwa ni siku iliyopita. Afande, nilishaomba msamaha kwa kutokuaga kwa kosa hilo. Nilidanganya kwa kuwa sikuwa nimeomba ruhusa, alijibu vile Doris kwa sauti ya kinyonge sana. Kuna haja ya kukukumbusha adhabu ambayo askari anastahili mara baada ya kumdanganya kiongozi wake? Aliuliza pale RCO Kachinga huku akiwa anainamia meza na kisha kufuata faili moja na kuanza kulipekua. Hapo Inspekta Doris akajikuta akiwa anajiumauma tu, maana alikuwa anatambua vyema kabisa adhabu ambayo ilikuwa inazungumziwa na afande wake, ya kwamba ni kushtakiwa kwa kukiuka sheria za jeshi la polisi na kufukuzwa kazi kwa udanganyifu. Nafahamu ndio afande, aliitikia pale Doris kwa sauti ya kinyonge pia. Okay, ushahidi upo. Ukinifurahisha naweza kupotezea tu, lakini ukienda tofauti na kitu ambacho nitakuagiza, basi litakuwa ni chaguo lako wewe, na kama utashindwa basi sawa, mumeo na watoto wako hawatanilaumu kabisa kwa kile ambacho nitakiamua, alizungumza vile Kachinga kwa sauti iliyojaa kejeli na majivuno kweli kweli, bila kumtazama Doris mwenyewe ambaye sasa alikuwa anatetemeka tu miguuni kwa uoga wa kile ambacho alikuwa anamaanisha RCO Kachinga. Kweli Doris hakuwa na la kujibu muda ule, alikuwa ametulia tu na kusubiri hatima yake tu. Nataka umfuatilie Inspector Elvis na ujue anamfuatilia nani kwa sasa, na kisha unijulishe mimi mara moja, alizungumza pale RCO Kachinga kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hakuwa na utani. Na mpaka hapo Inspector Doris alitabasamu kidogo. Hakuna shida afande, nitakujulisha mara moja, alijibu vile Doris kana kwamba swala hilo lilikuwa ni jukumu jepesi sana kwake. Kachinga alitabasamu kidogo. Okay, sasa unaweza kwenda, lakini kumbuka jambo moja. Ukifanya vizuri inaweza kuwa nafasi nzuri kwako katika mafanikio yako, na ukifanya vibaya inaweza kuwa ni nafasi mbaya sana kwako, alizungumza vile Kachinga kwa sauti ambayo japo ilikuwa ni ya kirafiki, lakini haikuwa na chembe hata ya utani. Ndio afande, alijibu vile Doris na kisha kutoka nje ya ofisi ile ambayo kwa dakika 10 ambazo alikuwa amekaa mle ndani alijiona kukosa pumzi kabisa kwa hofu ambayo alikuwa anajazwa kila sekunde. Wakati ule Kachinga alikuwa anamsindikiza tu kwa macho. Ni wazi kabisa kwamba RCO Kachinga anahusika na matukio haya kwa namna moja ama nyingine, alizungumza vile staff officer Lilunguru mara baada ya kumaliza kumsikiliza RPC akiwa anamueleza jinsi alivyomwona Kachinga wakati ule yeye staff officer akiwa anaeleza kuhusu taarifa ya inspekta kubaini uwepo wa askari ambao wanajihusisha na matukio ya kihalifu. Pia ni hiyo haina ubishi kabisa. Yaani hapa tunasubiri tu ushahidi wa Inspekta Elvis na kisha tumkamate huyo mshenzi, alizungumza bila RPC, na hapo staff officer kaongeza. Na tena afande, mimi naona inabidi tuwasiliane na recording officer atupatie faili la kubakwa kwa msichana Neema, alizungumza vile staff officer, na hapo ni kama alikuwa amemkumbusha jambo RPC. Na tena hilo swala lifanyike haraka sana hilo, maana faili lile nalo linaweza kupotea kabisa lile, alizungumza vile RPC, na hapo hapo staff officer akachukua simu yake na kisha kupiga recording room. Mara baada ya RCO Kachinga kuhakikisha kwamba Inspector Doris ameshatoka nje ya ofisi yake na kurudisha mlango, Alibaki tu akiwa anautazama ule mlango kama vile kuna jambo alikuwa analiwaza. Hivi ninakwama wapi kummaliza Inspector Elvis? Alikuwa anajiuliza vile Kachinga ambaye sasa alihamisha macho yake na kutazama juu ya meza ambapo kulikuwa na mafaili kadhaa tu. Halafu ni kwa nini kila mshukiwa ambaye Elvis anamuhisi anaenda kuuawa? Alikuwa anajiuliza pale tena RCO Kachinga, na alikuwa anachukua moja kati ya yale mafaili mezani kwake. Hebu na Justin alipohisiwa tu kabla hata hajakutana na Elvis akauawa. Hapana, lazima muuaji atakuwa karibu sana na Elvis, na inawezekana kabisa kwamba wanajuana. Aliwaza vile RCO Kachinga huku akiwa ameshikilia tu faili. Uwepo wa Elvis ni hatari sana kwangu, aliwaza vile Kachinga huku akiwa anapekua lile faili pale mezani ambalo sidhani kama liweza kuambulia chochote mle ndani. Zaidi tu alikuwa anachezea karatasi za kurasa za faili lile tu. Na huyo muuaji mshenzi huyu anawezaje kupata habari za mipango yetu kila inavyopangwa? Au atakuwa anafuatilia mawasiliano yetu nini kule kwenye ofisi za mawasiliano? Ni maswali ambayo kiukweli RCO Kachinga hakuweza kabisa kuyapatia majibu. Kama nivyo basi, kwa sasa tutakiwe kabisa kupanga lolote kwa njia ya simu, alikuwa anawaza vile Kachinga. Wakati Kachinga akiwa anaendelea tu kupekua faili huku akiwa anawaza hayo yote, ni kama alipata wazo jipya hivi, maana alitabasamu ghafla huku akiwa anaanza kupekua faili hilo. Yes, hapo sawa, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anaanza kuchukua simu yake na kubofya bofya namba za George. Hakuna namna, na lazima njia hii itumike tu kusudi kumnasa Elvis, alizungumza vile Kachinga huku akiwa anaweka simu yake sikioni, kwa maana ya kwamba tayari alikuwa ameshaipiga simu ile ambayo sasa ilikuwa imeshaanza kuita. Chiza Kajoro mara baada ya kupigiwa simu na George hakuchelewa kutoka nyumbani kwake, japo bado kichwa chake kilikuwa ni kizito sana kwa pombe za jana usiku. Alikuwa ndani ya gari lake Land Rover Discover, yeye pamoja na mlinzi wake kijana Fisi Maji, ambaye huyu uvaji wake haukuwa tofauti kabisa na ule wa siku zote. Yani alikuwa amevaa suruali nyeusi ya jinsi, safari buti pamoja na koti kubwa jeusi. Sasa alikuwa anakatiza katika maeneo ya Kahuru ya zamani na kuifuata barabara pembezoni mwa uwanja wa Majimaji. Na huko dereva wa gari hilo ambaye alikuwa ni Chiza mwenyewe alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa kweli kweli, maana alikuwa anafikiria alichokuwa anaitiwa na George kilikuwa ni kitu gani hasa katika kipindi hicho cha majanga ya kusakamwa na mauaji, huku wenzao walikuwa wameshauawa tayari. Eti inspekta anatutafuta, ina maana kwamba ameshatugundua kwamba sisi pia tunahusika, aliwaza vile Chiza ambaye pia alikuwa anasumbuliwa na mning'inio wa pombe za jana usiku. Bwana Chiza Kajoro aliendesha gari taratibu kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba alikuwa amewahi sana kwenye maeneo ya makutano yao yeye pamoja na George. Hapa ili nikae sawa, lazima nipate hata soda baridi sana hapa, alizungumza vile Chiza huku akiwa anajishika paji la uso wake ambalo lilikuwa ni kama lina ganzi hivi. Hapo mwisho wa zimamoto hapo kuna maduka bosi, ni vyema ukapata hata soda, alishauri vile mlinzi wake Fisi Maji, na Chiza aliunga mkono. Hapo umesema, wacha ni gonge kwanza soda baridi hapa, alizungumza vile Chiza huku akiwa anaendelea tu kukanyaga mafuta taratibu. Tukirudi nyumbani kwa Inspector Elvis, Pamela pamoja na Siamini walikuwa wamesimama tu mlangoni wanagonga hodi. Walikuwa wanatarajia kusikia sauti ya mwanamke ambaye walikuwa na uhakika kwamba alikuwa ni kipofu ikiwakaribisha, na walikuwa na uhakika kwamba Elvis muda ule hakuwepo, maana walikuwa wameshapishana naye njiani akiwa anaelekea kazini. Lakini kwa bahati mbaya ambayo walikuwa nayo hawa wanawake, licha ya kubisha hodi sana zaidi ya mara 10, lakini hawakusikia sauti ya mtu yoyote ikiwa anawakaribisha. Siamini, una uhakika kweli ulimuona akiwa na huyo kipofu? Aliuliza pale Pamela akiwa mwenye mashaka juu ya uwepo wa mwanamke kipofu ndani ya nyumba ile. Nilimuona kwa macho yangu yote mawili. Anaonekana ni mkorofi huyo. Yaani majibu yake tu mimi mwenyewe hoi, alijibu vile Siamini kwa sauti iliyojawa na mshangao wakati wanaendelea tu kujiuliza. Mara wakamwona mwanamke mmoja alikuwa anakuja taratibu huku akiwa anawatazama. Hebu tumuulize kwanza huyo dada kama kweli Elvis anaishi na mwanamke, atatuambia, alishauri vile Siamini. Na wote walimtazama yule mwanamke ambaye alikuwa amevalia gauni la mabega wazi na huku alikuwa amejifunga kanga kiunoni mwake mfano wa mlegezo, yani chini ya kiuno kidogo. Habari zenu jamani, vipi wenyeji mmewakosa? Aliuliza vile yule mwanamke mara baada ya kuwafikia akina Pamela. Dada, unaofahamu wanaokaa hapa? Maana tumegonga we wala tujibiwe, aliuliza vile Pamela kwa sauti iliyojaa shari kidogo. Nadhani mwenyewe ameshaenda kazini tayari, lakini mchumba wake atakuwa bado amelala, alijibu vile yule mwanamke huku akiwa anausogelea mlango na kugonga mara moja. Tensia, aliita vile yule mwanamke huku akiwa anagonga mlango, lakini bado ilikuwa kimya tu.
Kwani Elvis anaishi na mchumba? Aliuliza pale Pamela kwa sauti ya mshangao iliyokuwa imetawaliwa na ukosefu wa uvumilivu kabisa. Ndio, anaishi na mchumba wake, alizungumza vile yule mwanamke huku akiwa anainua tena mkono wake na kugonga tena mlango, lakini kabla hata hajagusa mlango nao ukafunguliwa. Hapo alionekana msichana mmoja mrembo sana aliyeshikilia fimbo mkononi. Alikuwa ni msichana mzuri wa sura pamoja na mwili, umbo lake matata lililokuwa limenona, umbo ambalo wasichana wengi wanalitamani sana kuwa nalo. Wapo wanaodiriki hata kutumia gharama kubwa kuweza kulipata, lakini bado hawawezi kulipata. Alikuwa ni msichana aliyevalia miwani meusi ya jua usoni mwake. Alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa ni kipofu. Damage? Aliuliza vile yule mwanamke kipofu huku uso wake alikuwa ameukazia mbele tu. Nyoko sana wewe. Kwa hivyo ndio umemsikia Mage tu hapa, si ndio? Sisi tuligonga muda wote wa kutusikia, aliuliza pale Pamela huku akiwa anamsogelea Tensia pale mlangoni, lakini Mage akamdaka pale pale. We, samahani, unataka kufanya kitu gani na wewe ni nani hapa? Aliuliza pale Margaret ambaye sio kwamba hakuwa anamfahamu Pamela, alikuwa anamjua vizuri tu kwamba aliwahi kuwa mwanamke wa zamani wa Elvis. Wakati Margaret anamzuia Pamela huko siamini naye alikuwa anachomaka kumfuata Tensia ambaye huwezi amini. Licha kuona kilichokuwa kinaendelea, lakini Tensia alijifanya kama vile haoni chochote, maana aliganda tu mlangoni huku akiwa anatazama mbele. Damage, kwani hao ni wakina nani? Aliuliza pale Tensia kwa sauti ya uoga, huku Margaret akiwa anamsukuma Pamela aliyemkumba siamini kabla hajapanda ngazi kumfuata Tensia. Wote waliyumba pale pale nusu waanguke. Ingia ndani Tensia, alizungumza vile Margaret huku akiwa anapanda ngazi na kumsukuma Tensia ndani, kisha akarudisha mlango. Na wewe unajifanya kidume, si ndio? Unamtetea huyo mwizi wa wanaume za watu. Sasa ndo utakiona cha moto mwenyewe, alizungumza vile Pamela huku yeye pamoja na Siamini wakiwa wanafunga magauni yao na kuacha wazi sehemu za chini ambazo hizi zilikuwa zimefunikwa na vijitaiti vyeusi ambavyo alikuwa amevalia kwa ndani. Hebu subiri kwanza, mnamaanisha nini mnaposema kwamba ameiba mwanaume wa mtu? Aliuliza pale Margaret ambaye alikuwa amesimama katikati ya mlango tu. Usijifanye ujue kwamba huyu ndio mwanamke wa Elvis, alizungumza vile Pamela huku akiwa ameshamaliza kujiweka kimapigano na alikuwa amejishika kiuno huku akiwa anajitikisa tikisa mwenyewe. Ndio anakaa na Elvis. Sasa wewe ni nani? Na Tensia amemwibia nani mume? Aliuliza pale Margaret huku akiwa anatazama upande wa njia ya kutokea barabara kuu ambako sasa akaliona gari la polisi lilikuwa linakuja kwa spidi katika maeneo yale. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba mimi ndio mchumba wa Elvis, sawa? Huyu malaya ataniambia leo, alizungumza vile Pamela kwa sauti yenye hasira kweli kweli. Usidhani hatuna habari zako, sawa? Umalaya wako ndio umekufanya umeachwa, eh? Mwache mwenzako atulie na mpenzi wake, alizungumza vile Margaret aliyekuwa amesimama pale mlangoni. Na hapo ni kama ndo alikuwa ameongeza hasira za Pamela pamoja na mwenzake, ambapo kabla hawajafanya lolote wakashtuka kuona gari la polisi ni lile ambalo lilikuwa limewapita pale barabarani likiwa limembeba Inspector Elvis mwenyewe. Lilikuja na kisha kusimama mbele ya nyumba Inspector Elvis ambayo wao walikuwa wamesimama tu mbele yake. Anafuata kitu gani tena huyo mshenzi? Aliuliza vile Pamela kwa sauti ya chini huku akiwa anaonyesha sura za mshangao. Pamela, umefuata kitu gani hapa? Kuna kitu uliwahi kuweka ndani ya nyumba yangu? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti iliyokuwa imejaa hasira, na alikuwa anashuka kutoka kwenye gari sambamba na dereva wake, yani PC Isa Ponela. Elvis, yaani umeniacha mimi kwa ajili ya huyu mwanamke kipofu? Aliuliza vile Pamela huko Tensia ambaye alikuwa amesimama upande wa ndani ya nyumba ile pale mlangoni nyuma ya Mage. Alikuwa anawatazama tu bila wao kujua kwamba alikuwa anatazamwa, na alikuwa anajitabasamulisha tu kimoyomoyo. Pamela, una swali jingine zaidi ya hilo ambalo tayari jibu unalo, kwamba Tensia amekuzidi kwa kila kitu, uzuri wa sura, umbo na hata tabia pia amekuzidi, alizungumza vile Elvis ambaye usingeweza kabisa kushindwa kuona jinsi alivyokuwa anajitahidi kuficha hasira zake. Pia ni kweli tumeshindwa kabisa kuyaongea tu yamalize, mpaka wameamua kumfuata kipofu kweli. Hebu muone ana uzuri gani huyu, ama hivyo vipsi vyake ndo vimekuchanganya Elvis? Alizungumza vile Pamela kwa sauti ya kupayuka iliyojaa ugomvi na shari. Pamela, hauna jipya, naomba uondoke nyumbani kwangu haraka, alizungumza vile Elvis huku akiwa anafuata ngazi kuingia ndani ya nyumba yake, huku Margaret alikuwa anampisha. Inspector Elvis alipoingia ndani na kusimama mbele ya Tensia ambaye alikuwa bado tu amesimama huku akiwa amekaza macho yake kama wafanyavyo vipofu wengine, na sura yake ilikuwa inaonekana kujawa na uoga kweli kweli. Tensia, vipi mama, umekugusa hawa watu? Aliuliza vile Inspector Elvis kwa sauti tulivu.
Na alikuwa anapeleka mkono wake kwenye uso wa Tensia na kuanza kumkagua kama alikuwa ameumia sehemu. Tensia akajibu kwa kukataa kwa kutikisa bega lake kwamba hakuwa ameguswa, na kwa alikuwa anajiegemeza kichwa chake kwenye kifua cha Inspector Elvis. Okay, wala usio na wasiwasi kabisa. Wewe tulia tu, hawa ni wahuni tu hawa, alizungumza pale Elvis kwa sauti tulivu iliyokuwa na upendo mkubwa sana ndani yake, na huku alikuwa anapapasa mgongo wa Tensia taratibu. Tensia alitupa macho kule walikokuwa wamesimama kina Pamela. Aliona wakiwa wanakunja midomo kwa hasira tu. Umalaya tu, hawezi kunipotezea muda alafu niache kirahisi namna hii. Ilisikika sauti ya juu iliyojaa hasira kutoka kwa Pamela ambaye huyu alishindwa kabisa kuvumilia na kuanza kutembea kuzifuata ngazi. Hapo PC Isa akamdaka na kumvuta nyuma kwa nguvu. Ukileta fujo kidogo tu takutupa rumande, alizungumza vile Isa kwa sauti ya kikamanda. Na hapo Pamela akawa anamtazama tu PC Isa kwa jicho la hasira, na kisha akajipapatua mkono wake na kumtazama Siamini. Twenzetu, wale wake tumkamate akiwa peke yake atatutambua. Pia alimchomoka maneno hayo Pamela, huku yeye pamoja na Siamini walikuwa wanaondoka zao wakifuata njia waliokuwa wamejia, na huku walikuwa wanaliza viatu vyao aina ya sendo ambavyo walikuwa wamevivaa. Wakina Inspector Elvis waliosindikiza tu kwa macho mpaka walipotokomea, na kisha Inspector akamtazama Margaret. Samahani sana shemeji kwa usumbufu, naomba uwe karibu na Tensia. Kuna sehemu naenda mara moja na kisha nitamfuata kusudi nimpeleke akale chakula cha mchana, alizungumza vile Inspector Elvis. Na Margaret mke wa Kimweri hakuwa na pingamizi, alikubali kwamba atakuwa karibu na Tensia na kumtazama. Usiwe na wasiwasi kabisa shemeji, nitamwangalia tu kwa ukaribu, alizungumza vile Margaret. Na mwisho kabisa Inspector Elvis akamsisitiza Tensia, Tensia inabidi uwe makini sana. Wakati mwingine tunavyosikia watu wanagonga usifungue mlango mpaka mtu ajitambulishe kwanza ni nani na anataka kitu gani, alizungumza vile Elvis kwa sauti ya upole. Lakini Elvis, mlango wenyewe ulikuwa wazi, mimi nilipovuta tu ukafunguka wenyewe, alizungumza vile Tensia kwa sauti ya unyonge. Hapo Inspector Elvis pamoja na dereva wake Isa Ponela waliingia ndani ya gari na kisha waliondoka zao kuelekea upande wa barabarani, na kwa Margaret alikuwa amesimama tu mbele ya Tensia. Walikuwa wanatazama kule ambako lilikuwa linaelekea gari bila Margaret kujua kwamba Tensia alikuwa anatazama gari hilo vizuri tu. Elvis, unanitazama kwa upendo na umakini wa hali ya juu sana. Utafanyaje siku ukijua kwamba mimi ndo mtu hatari unayemtafuta kila siku, ambaye ndoto zako kubwa ni kumtia hatiani? Alikuwa anawaza vile Tensia huku akiwa amekaza macho yake mbele tu. Wale washaondoka. Tuende jikoni sasa nikakusaidia kuandaa chai, alizungumza vile Margaret huku akiwa anamshika mkono Tensia na kuanza kumuongoza kuelekea jikoni. Lakini Elvis naye sijui aliwazaga kitu gani kumchukua mwanamke kama yule yani. Yaani kiji mwanamke chenye hata kieleweki maskini, alizungumza vile Margaret. Tensia alikuwa anafuata nyuma tu huku uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu. Wana bahati sana hawa nyani hawa, sijui kingewakuta kitu gani hapa, aliwaza vile Tensia huko masikio yake alikuwa anasikia mlio wa bipu mfano wa alamu ya saa hivi ambao huu ulikuwa unasikika kwa mbali kutoka chumbani, mlio ambao moja kwa moja Tensia alijua kabisa kwamba ilikuwa ni simu yake inaita, lakini hakuwa na uwezo wa kupokea simu ile kutokana na kuwa pamoja na Margaret kwa wakati ule. Atakuwa ni mama huyo, sio atakuwa amepatwa na kitu gani, aliwaza vile Tensia aliyekuwa anaongozwa tu kuelekea jikoni. Sijui niwasiliane naye vipi hapa, aliwaza vile Tensia huku akiwa anaumiza kichwa na kuwaza jambo la kufanya kusudi akamsikilize mama yake ambaye kwake ilikuwa ni kama ajabu kusikia mama yake alikuwa amekuja mjini. George Mango ambaye bado alikuwa ndani ya gari lake Mercedes Benz pamoja na mlinzi wake Bwana Mboya alipokea simu ya RCO Kachinga. Ndio mzee, niambie, alizungumza vile George huku akiwa anapunguza mwendo kwenye makutano ya barabara nne maarufu kama mkuu wa mkoa na kuiacha ile iliyokuwa na kwenda mjini kati na kuifuata barabara ya mtaa wa viwandani maarufu kama Sido. Vipi George, umeshawasiliana na Chiza? Aliuliza vile Kachinga kwa sauti ya chini na utulivu kidogo. Nimeshawasiliana naye na sasa niko njiani naenda kukutana naye gereji kwangu kule, alijibu vile George ambaye sasa alikuwa ameshaikamata ile barabara ya Sido na alikuwa anaongeza mwendo zaidi akivuka mageti ya viwanda vya Sido pamoja na Ngomati ambavyo hivi vilikuwa vinatazamana na makazi ya askari wa jeshi la polisi. Sasa sikiliza, kuna mpango nataka tufanye hapa, mpango ambao utatusaidia sana sisi kumaliza hili tatizo, alizungumza vile Kachinga. Napo George alipunguza mwendo kusudi kusikiliza mpango ule mpya wa bwana Kachinga ulikuwa ni upi, japo mipango mingi ya mtu huyu haikuwahi kabisa kufanikiwa.
Ndio mzee, ni mpango gani huo? Aliuliza vile George. Tunahitaji kukutana, kuna jambo la kujadili, alisikika vile Kachinga kwa sauti ile ile ya utulivu ya chini akiwa anazungumza. Samahani mzee, unaweza kunidokeza hata kidogo tu? Aliuliza vile George ambaye sasa alikuwa anaendesha gari kwa spidi ya kilomita 20 kwa saa. Yani ilikuwa ni taratibu sana kwenye barabara hii ambayo tunaweza kusema kwamba ilikuwa pembezoni mwa uzio wa viwanda na eneo la makazi ya askari wa jeshi la polisi. Na tena umenikumbusha jambo George, kuanzia sasa kila kitu tutakuwa tunakijadili kwa kukutana na sio kwenye simu, alizungumza vile Kachinga na kisha kukata simu ile. Ukweli George alishangaa kidogo kwa sababu hakuelewa kabisa maana ya Kachinga kuzungumza vile, lakini hakuchukua muda mrefu kujiuliza maswali hayo kwa sababu alijua kabisa kwamba Kachinga alikuwa na polisi mpelelezi wa muda mrefu, kwa vile alikuwa anafahamu mambo mengi sana na ni lazima baadaye atamweleza sababu ya kutotumia simu katika mipango yao. Wapelelezi bwana wanakuwaga na mambo mengi sana, alizungumza pale George huku akiwa anaweka simu yake kwenye dashboard ya gari yake na kutaka kuongeza mwendo wa gari yake, lakini pale pale alisita ghafla mara baada ya kuliona gari moja kubwa la mizigo lilikuwa linakatiza mbele yake. Ni kwamba ilikuwa ni kwenye makutano ya barabara ya Matalawe pamoja na Zimamoto. George akaachia tusi moja la nguoni. Aise, kweli mimi si ndo nipo kwenye barabara kuu hapa? Ilibidi mimi ndo nisubiri hapa, alizungumza vile George ambaye alisahau kabisa kwamba alikuwa katika mwendo mdogo ambao kikawaida yule dereva wa gari hilo kubwa angejua kwamba aliamua kumsubiri yeye apite kwanza. Na wakati ule ule pia akaliona Land Rover Discovery lilikuwa linafuata nyuma hilo gari kubwa. Ona sasa huyo mshenzi mwingine huyo, alizungumza vile George kabla hajagundua kwamba kumbe gari hilo ambalo lilikuwa nyuma lilikuwa ni gari la rafiki yake Shiza Kajoro, ambalo hili halikuingia barabarani kama ambavyo alikuwa amezania. Badala yake lilienda na kusimama pembeni ya maduka ambayo walikuwa wamezunguka ukuta mkubwa wa uwanja wa Zimamoto. George alitabasamu kidogo na kuwasha taa za kuonyesha kwamba alikuwa anaingia upande ule wa kushoto ambako lile gari la rafiki yake Shiza lilikuwa limeelekea pia, ambako sasa lilifunguliwa mlango wa dereva na Shiza alishuka mwenyewe. Aliingia dukani naye alikwenda kusimamisha gari lake pembeni ya gari la Shiza na kushusha kioo. Alitazama kule dukani ambako Shiza alikuwa ameingia, ambapo alimwona Shiza akiwa anakabidhiwa chupa moja ya soda take away na kisha chupa nyingine ambayo ilikuwa ni ya maji. Vyote vilikuwa vinaonekana kwamba vilikuwa ni vya baridi kutokana na umande ambao walikuwa navyo. Anatoa roki za jana, alizungumza vile George huku akiwa anacheka kicheko cha chini chini, na kulikuwa anatazama upande wa kushoto wa duka hilo ambalo kulikuwa na maduka mawili. Moja lilikuwa ni duka la vifaa vya pikipiki na moja lilikuwa ni duka la vifaa vya maofisini, yani stationery. Ni maduka ambayo kiukweli George hakuwa ameyazingatia kabisa. Alichozingatia yeye ilikuwa ni mwanamama fulani hivi ambaye huyu alikuwa amevalia gauni lake zuri la heshima lililokuwa limeshonwa kwa kutumia vitenge kutoka nchi za Kongo na Rwanda maarufu kama vikwembe. Mwanamama huyu alikuwa anakuja upande wa duka ambako alikuwepo Chiza. Alikuwa na mwanamke ambaye licha kwamba alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na umri unaolingana na wa kwake, yani miaka kati ya 40 mpaka 43 hivi, lakini alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mzuri wa sura na umbo lake mwanana. Sijawahi kugonga mademu wakubwa muda mrefu sana, alizungumza vile George kama vile alikuwa anamueleza mlinzi wake Fisimaji ambaye alikuwemo kwenye gari hilo pia. Ni upi huyo bosi? Aliuliza vile Fisimaji huku yeye pia akiwa anashusha kioo kutazama upande ule ambao alikuwa anatazama George. Yule demu aliyevalia vitenge yule, sinamuona alivyoshona mkia mwanangu, alizungumza vile George na wote walicheka, na huku bado alikuwa anamtazama yule mwanamke ambaye sasa alisimama pembeni ya duka kama vile kuna mtu alikuwa anamsubiri hivi. Kweli bosi ni mzuri sana yule, alizungumza vile Fisi Maji huku akiwa anaonyesha kwamba alikuwa ameshamuona yule mwanamke ambaye alikuwa mita kama 30 mbele yao tu. Alikuwa anatembea pembezoni mwa maduka akiwa anapunguza mwendo kila alipokuwa anazidi kulisogelea lile duka ambalo alikuwepo Chiza, kabla baadaye ya kusimama pembeni ya lile duka na kulikuwa anatazama upande ambao walikuwepo akina George na kutoa nafasi kwa George kuona sura ya mwanamke huyo. George alishtuka vibaya sana mara baada ya kumuona. Mungu wangu, Neema, alizungumza pale George kwa mshtuko na mshangao kweli kweli, kwa akiwa ametoa macho kwa mshangao wa wazi wazi kabisa. Yaani kumbe kweli bado ni mzima bwana, alizungumza pale George kwa sauti kama ya kuchanganyikiwa hivi, na alikuwa anamtazama Chiza ambaye huyu alikuwa anapokea chinji yake na kuanza kutoka nje ya duka hilo. Hapana Chiza, hebu subiri. Subiri kidogo, alizungumza vile George kwa sauti ya chini huku akiwa anajipapasisha mfukoni na kuitafuta simu yake kabla hajakumbuka kwamba alikuwa ameiweka kwenye dashboard ya gari.
Alichukua simu ile na kubofya namba ya Chiza ambayo bado ilikuwa kwenye listi ya namba ambazo alikuwa ametoka kuzitumia muda mfupi uliopita. Alipoipiga aliweka sikioni na kisha alitazama kule dukani ambako Chiza alikuwa ameshatoka nje ya duka na kuanza kutembea kuelekea kwenye gari lake, ambapo ilimlazimu kupita karibu na yule mwanamke ambaye George alimtambua kabisa kwamba alikuwa ni Neema. Na kufisi maji alikuwa anamshangaa bosi wake tu, maana hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Lakini sasa kabla hata simu haijaanza kuita, George pamoja na fisi maji walimuona yule mama akiwa anashtuka sana mara baada ya kumtazama Chiza ambaye huyu alionyesha kwamba alikuwa hajamuona wala kumtambua yule mwanamke. Na kama haitoshi, yule mwanamke pia aligeuka haraka na kugeuza uso wake pembeni. Ni wazi kabisa kwamba hakutaka Chiza muone. Wakati ule tayari simu ambayo alikuwa ameipiga ilikuwa imeshaanza kuita kwa Chiza, na Chiza alisimama na kushika soda pamoja na maji kwa mkono mmoja, kisha alitoa simu ile mfukoni na kutazama ni nani aliyekuwa anampigia, na alipoliona jina la mtu huyo ambaye ni George alipokea simu ile. Niambie George. George alimsikia Chiza akiwa anazungumza vile, lakini wakati ule ule George akamwona Neema akiwa anatazama kule alipokuwepo yeye, na macho yao yalipokutana akamwona mwanamke huyo akiwa anashtuka na kugeuka upande ambao alikuwa ametokea. Alianza kutembea kwa haraka sana kuondoka katika eneo hilo. Halo George, vipi, mbona huzungumzi? Mimi niko zima moto na kuja hapa. Alisikika vile George akiwa anazungumza vile. Chiza, hebu geuka kulia kwako, mtazame huyo mwanamke ambaye amevalia gauni la vitenge huyo. Alizungumza vile George kwa sauti ya kupayuka na kwa alikuwa anafungua mlango wa gari tayari kwa kushuka. Inspekta Elvis mara baada ya kutoka pale nyumbani kwake akiwa ndani ya gari lile la polisi lililokuwa linaendeshwa na Constable Isa Ponela, walifuata barabara ya Kuhuru kuwapita akina Pamela pamoja na mwenzake Siamini. Walikuwa wanatembea haraka huku akiwa wanaburuza viatu vyao tu, na hivyo walikuwa wanatembea pembeni ya barabara. Magauni yao yani madela yalikuwa kama fagio za halmashauri kwa jinsi walivyokuwa wanatimua vumbi na kukusanya takataka. Mpuuzi sana huyo mwanamke. Anadhani mimi ningeweza kuendelea kuvumilia tabia yake hata mara baada ya kugundua. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anawatazama wawili hao kwa kutumia side mirror tu. Kinafande pale ulibogi sana pale. Angetusumbua sana huyu. Alizungumza vile Isa Ponela huku akiwa anapunguza mwendo kuingia katika maungo ya barabara mtaa wa madukani na kukata kushoto kuifuata barabara hiyo ambayo hata mara ya kwanza waliitumia pia. Ujue kitu ambacho ukijua ni usiku wa giza. Yaani kama ningekuwa najua mapema hata nisingefika naye mbali. Ningekuwa nishampiga chini kabisa. Unajua unaweza kuua mtu kwa hasira ya kufumania. Alizungumza vile Inspector Elvis na maongezi yao yaliendelea tu. Lakini afande, kiukweli kama ukifanikiwa kumpeleka India yule shemeji akatibiwa yale macho yake, yani utakuwa umemduaza kila mmoja. Maana ni mzuri kinyama yani. Alizungumza vile Isa Ponela ambaye sasa alikuwa anaendesha gari kupita usawa wa benki ya biashara ya NBC tawi la Chabloma ambalo hili linatazamana na soko kuu la mkoa wa Ruvuma. Hapo Elvis alitulia kidogo kama kuna jambo alikuwa anawaza hivi. Lakini Isa, unajua mpaka sasa anafanya kitu cha hatari sana. Halafu ni aibu kabisa kwa askari wa jeshi la polisi kufanya kama mimi ninavyofanya. Maana nimekaa tu na yule mwanamke wa watu bila hata kutafuta ndugu zake walipo. Itakuwaje kama likitokea tatizo kubwa? Alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti fulani tulivu hivi ambayo hii ilikuwa inahusisha mawazo mengi ambayo ilikuwa inahitaji ushauri ndani yake. Kiukweli afande, unatakiwa kufanya juhudi za haraka sana kuwajua ndugu zake na pengine kujua hata nyumbani kwao ni wapi. Alizungumza vile Isa huku akiwa anapunguza mwendo kuikamata kona ya TANESCO. Upo sahihi kabisa Isa, maana kwa kazi ambayo tunaifanya hii tunajitengenezea maadui wengi sana ambao wanaweza kumteka hata Tensia kama kigezo cha kunipata mimi. Alizungumza vile Inspector Elvis kwa sauti ambayo ni wazi kabisa kwamba aligundua jambo muhimu ambalo alikuwa amelisahau. Ni kweli kabisa afande, na tena si umeona leo ilivyokuwa pale, yani nusu wale wanawake wampige. Sema afande, una mashale sana, yani bila kugeuka tu sisi tungekuta amepigwa vibaya sana. Alizungumza vile Isa na watu walishika kidogo. Inabidi nizungumze na Tensia leo hii tena haraka iwezekanavyo kusudi anipeleke nyumbani kwao, nikawajulisha hata ndugu zao kwamba ninaishi naye, ikiwa ni njia moja pia ya kuwafahamu. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anabofya simu yake na kuipiga kwa stafosa na kuiweka sikioni. Kisha alimtazama Isa ambaye alikuwa anapunguza mwendo kuingia barabara kuu ya Iringa. Tayari alikuwa ameshaonyesha indicator za kushoto kuelekea ofisi ya polisi mkoa. Simama kwanza hapa nipange stafosa, maana hapa najua kabisa kwamba inabidi nimsake George haraka, halafu baadaye nikazungumza na Tensia. Alizungumza vile Elvis huku akiwa anasikilizia simu ambayo ilikuwa inaanza kuita sikioni mwake.
Isa kaingiza gari barabara kuna kuelekea upande wa kushoto ambako alienda mbele kidogo kama mita 200 na kisha aliingia kwenye maegesho ya magari ya NPF pembezoni mwa barabara ambayo inakwenda hospitali ya mkoa. Wakati ule tayari Elvis alikuwa anazungumza na simu. Samahani afande, nilikuwa natoa taarifa kwamba sitoweza kufika hapa ofisini asubuhi ya leo. Ninakwenda kukutana na moja kati ya washukiwa wa mauaji kusudi nifanye naye mahojiano. Alizungumza pale Inspector Elvis kwa sauti iliyojaa nidhamu ya hali ya juu sana. Okay, sawa basi, naomba usimweleze mtu mwingine yoyote. Ifanye kuwa ni dharura hivi. Endapo utaulizwa kwamba ni kwa nini kumjulisha RCO, mwambie kwamba ilikuwa ni dharura tu. Alisikika vile staff officer upande wa pili wa simu ile. Nashukuru sana afande, nitakuletea taarifa, alizungumza pale Elvis kabla ya kukata simu na kumweleza dereva wake Isa Ponela kwamba waondoke. Sasa elekea GM Auto Garage, alizungumza pale Elvis wakati wanaondoka pale kwenye maegesho ya magari ya NPF ambako gari lao lilikuwa linaingia barabara kuu na kufuata uelekeo wa kule ambako walikuwa wametokea, kwa maana kwamba wasingefika GM Auto Garage bila kupitia kwenye viwanja vya majimaji pamoja na zimamoto, sehemu ambayo Chiza pamoja na George walikuwepo pia wanamshangaa Neema kwamba kumbe kweli bado mzima. Kumbe basi wakati ule mamake na Tensia, yani Neema, mara baada ya kumwona Elvis anaelekea nyumbani kwake, yeye aliendelea tu kutembea taratibu pembezoni mwa uwanja wa zimamoto kuelekea upande wa Sodeko, yani upande wa mtaa wa viwandani. Na alikuwa anawaza na kuomba kwamba binti yake Tensia asije kufanya kosa lolote ambalo litamfanya Elvis ajue ukweli, na hatari kubwa kwake ingekuwa ni endapo atawatandika wale wanawake wawili ambao walionekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaenda kumfanyia fujo, kwa sababu alijua kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Tensia kushindwa kuwavumilia na kuamua kuwashikisha adabu na kusababisha agundulike kwamba sio kipofu na kuhisiwa moja kwa moja kwamba ndiye muuaji wa kike ambaye anawachinja wafanyabiashara vijana pale mjini Songea. Huyu mtoto asije akafanya jambo lolote la kijinga huyu, alikuwa anawaza vile Neema huku akiwa anasimama na kutazama upande wa pili wa barabara yalipokuwa makazi ya askari, na kuweza kuliona tena gari la polisi ambalo lilimbeba kijana mtanashati, inspekta mpelelezi wa jeshi la polisi, yani kijana Elvis ambaye alikuwa anaishi nyumba moja na binti yake Tensia, ambaye sio tu kuambiwa lakini alishamfanyia vipimo na kuthibitisha kwamba hakuwahi kabisa kushiriki tendo la ndoa ambalo yeye binafsi hakushindwa kabisa kujizuia kupata raha hiyo inayopatikana kwenye tendo la ndoa. Alishiriki mapema sana na marehemu mpenzi wake Hamisi ambaye aliuawa mbele ya macho yake, ambaye licha kwamba kila mmoja alikuwa anaishi kwao, lakini bado aliweza kushawishika na kupeana kitumbua tu. Mwezi mzima kitanda kimoja, kweli kuna usalama hapo? Na kweli jambo hilo lilimsumbua sana Neema na kumfanya sahau kabisa hatari ambayo inaweza kumkuta mwanae muda wote ambako alikuwa nyumbani kwa Inspector Elvis. Neema alisimama kwa dakika kadhaa pale ambapo alikuwepo, na kwa macho yake alikuwa ng'ambo ya barabara tu, japo hakuwa anaona chochote cha maana, lakini kusimama kwake pale hakukuisha bure tu, maana dakika chache baadaye akaona wale wanawake wakija upande ule wa barabara kutokea kule ambako kulikuwa na makazi ya askari, au usawa ule ule ambao walikuwa wameingilia. Walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamekasirika. Washenzi kabisa hawa, hata sijui kimewatokea kitu gani huko, alijiuliza vile Neema bado alikuwa anawatazama tu wale wanawake wawili wenye muonekano wa kipofu. Walikuwa na amba tu na barabara ambayo ilikuwa inakwenda mjini, yani ile ya maji maji, na ikuchukua muda mrefu sana akaliona gari la polisi lile ambalo alikuwa amekuja nalo Inspector Elvis likitoka na kuelekea upande ule wa mjini ambako wale wanawake wawili walikuwa wanaelekea pia, na siku chache baadaye tayari gari lilikuwa limeshawafikia na kuwapita. Wanacheza na Tensia wewe, kile chuma bwana, tayari ameshapindua meza huko. Kijana wa watu mzuri, sasa hataki kusikia mwanamke mwingine kabisa, alijisemea vile mama yake na Tensia, yani Neema, huku akiwa anatoa simu yake na kupiga kwa Tensia, simu ambayo iliita bila kupokelewa. Alikuwa anahisi kwamba Tensia atakuwa katika sehemu ambayo asingeweza kupokea simu, na ndio muda ule ambao tuliona Tensia alikuwa anakokotwa na Margaret, na huku mlio wa simu ulikuwa unasikika inaita chumbani. Wacha nitafute sehemu nikae nipate chai kwanza, alizungumza vile mamake na Tensia, yani Neema, na kisha alianza kutembea pembezoni mwa maduka na grocery ambazo hizi zilikuwepo kwenye ukuta wa uwanja wa zimamoto. Alikuwa anaelekea upande wa Sodeko. Mara baada ya kumaliza uwanja na kukata kushoto kuingia ubavuni mwa uwanja, bado alikuwa anapita pembezoni mwa maduka tu. Mara akashtuka kumwona mtu mmoja ambaye sio kwamba hakutegemea kumuona tu, lakini pia hakutaka kabisa mtu yule aliyekuwa anatoka kwenye moja kati ya duka lililokuwa karibu yake amuone na kumtambua.
Huyu alikuwa ni Chiza Kajoro, mmoja kati ya vijana watano waliomuua mpenzi wake Hamisi miaka mingi iliyopita na kisha kumbaka yeye kule mtoni bila kujali kwamba alikuwa amepoteza fahamu. Mungu wangu, alijisemea vile Neema huku akiwa anageuka haraka na kutazama upande wa barabarani kumkwepa Chiza ambaye huyu alikuwa amebeba maji na soda mkononi mwake tu. Nifanyaje sasa hapa? Alikuwa anajiuliza vile kimoyomoyo Neema mara baada ya kugundua kwamba Chiza Kajoro alikuwa anakuja pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Neema akajituliza huku akiwa amekaza macho tu upande wa barabarani, huku macho yake yalikuwa yamekingwa na magari mawili ambayo yalikuwa yamesimama mbele yake, yalikuwa yanamkinga kwa ubavu kuona barabara. Moja lilikuwa ni Discover Land Rover na jingine lilikuwa ni Mercedes Benz. Alikuwa amesimama kwa mtindo mmoja baada ya jingine, yani ubavu kwa ubavu, moja kulia na jingine kushoto. Hapo Neema au mamake na Tensia ambaye taratibu kichwani mwake lilianza kumjia tukio la mwaka 1995 pale alipokuwa anashuhudia kina George wakimpiga Hamisi kwa kuchangiana na mwisho alimchoma na kitu chenye ncha kali, tukio lililomletea machungu makubwa sana katika maisha yake. Aliweza kumwona Chiza Kajoro akipita pembeni yake na kulifuata Land Rover Discover, na huku alikuwa anashindwa kabisa kupokea simu yake ambayo ilikuwa inaita kutokana na kukumbatia soda pamoja na maji katika mikono yake. Sijui ni kitu gani kilimtuma Neema kutazama kwenye gari la upande wa pili hilo ambalo alikuwa analifuata Chiza, maana ile tu anainua macho yake akamwona mtu ambaye alikuwa ameshikilia simu na kuiweka sikioni, na kwa macho yake alikuwa ameelekeza kwake. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshamuona na ndiye aliyekuwa anajaribu kumpigia Chiza kusudi amweleze juu ya uwepo wake pale. Hakika mshtuko mkubwa sana aliupata Neema, ambaye kiukweli hakutegemea kabisa kama naye pia angekuwepo katika eneo hilo. George, ni mkosi gani huo jamani, kumbe wapo wote? Alizungumza vile Neema huku akiwa anamtazama Chiza ambaye ni kama aliona simu ilikuwa inaita sana. Sasa aliamua kushika vinywaji kwa mkono mmoja na kutoa simu mfukoni, kisha alipokea simu ile ambayo ilikuwa inaita. Hapo Neema hakusubiri tarumbeta la jeshi kumwelekeza nini cha kufanya. Aligeuka kule ambako alikuwa ametoka na kuanza kutembea kwa mwendo haraka. Hello George, niambie. Neema alimsikia Chiza akiwa anazungumza vile na simu yake wakati yeye alikuwa anatembea tayari kurudi kule ambako alikuwa ametoka. Safari hii ilikuwa ni kwa mwendo wa haraka haraka sana, na hata alipoyafikia maduka ya upande wa barabara ya kwenda mjini pia ya pembeni ya uwanja wa Zimamoto, aligeuka na kisha kutazama kama wawili wale walikuwa wanamfuata au la. Alimuona Chiza akiwa anageuka na kumtazama na macho yao yalikutana. Chiza ambaye alionyesha kumtambua Neema vizuri alitoa macho kwa mshangao sana. Neema alielekeza macho yake upande lilipokuwa gari la George, akamwona akiwa anafungua mlango na kutoka nje ya gari. Alikuwa anafuatiwa na kijana mwenye kuvalia nguo nyeusi sambamba na koti refu jeusi, ambapo aliwaona wakiwa wanafuata Chiza. Na kama hiyo haitoshi, akaongezeka kijana mwingine tena ambaye alikuwa amevalia kama yule kijana wa George kutoka kwenye ile gari ambalo Chiza alikuwa analifuata, na alijiunga na kina George pale ambapo alikuwepo. Neema akaona sasa kama kizubaa anaweza kupotea mchana kweupe kabisa, kwa alianza kutembea kuelekea upande wa uwanja wa Majimaji, yani kule ambako alikuwa ametokea. Ningekuwa na uhakika na mwanangu Tensia huko aliko, basi ningempigia simu aje kunisaidia. Alikuwa anawaza pale mamake na Tensia, yani Neema, mrembo wa zamani, huku akiwa anaangalia kushoto na kulia. Usingeweza kujua kabisa kwamba alikuwa anatafuta kitu gani, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anatafuta bodaboda kusudi achukue na kutoweka katika eneo hilo haraka iwezekanavyo. Lakini bahati mbaya ilikuwa upande wake Neema, maana alitembea huku mara kule bila kupata bodaboda, na huku alikuwa anageuka na kutazama nyuma kuona kama walikuwa wanamfuata, lakini mpaka anafika mwishoni kabisa mwa uwanja wa Zimamoto hakuiona bodaboda ya kukodi wala hakuona kina George wakimfuata pia. Na wakati ule ule Neema akasikia simu yake ilikuwa inaita, na kwa kuwa simu ile alikuwa ameishika mkononi, alitazama haraka sana jina la mpigaji ni nani, akaona kwamba ilikuwa ni Tensia. Asante sana mwanangu, alizungumza pale Neema huku akiwa anapokea simu ile ya mwanae. Kumbe basi mara baada ya kuingia jikoni tayari na kuanza maandalizi ya chai, huko tayari simu ilikuwa imeshamaliza kutoa mlio ule wa kubipu, lakini bado alikuwa anatamani kuwasiliana sana na mama yake ili kujua lengo la kumpigia simu lilikuwa ni lipi, na hasa ile hatari ambayo alikuwa anaizungumzia, hatari ambayo inamkabili Tensia kiasi cha mama yake kuamua kuja mjini kukutana naye, wakati anajua kabisa kwamba ujio wake huku mjini ulikuwa ni hatari sana kwake yeye mwenyewe, yani Neema ambaye alijificha kwa miaka 22 na kwa kila mmoja akiwa anaamini kwamba alikuwa ameshafariki kwa sumu miaka mingi iliyopita. Sasa basi kitendo kile cha yeye kujionyesha mtaani kingekuwa ni hatari sana kwake.
Mara baada ya kufikiria kwa sekunde kadhaa, ndipo akaonekana kumtazama Margaret kwa macho yake ambayo alikuwa amehifadhiwa ndani ya miwani meusi. Isingekuwa rahisi kabisa kwa Margaret kuona kama alikuwa anatazamwa. Ukiachilia mbali miwani ilikuwa ni ya giza, lakini pia Margaret alikuwa busy tu na maandalizi ya chai. Tensia akatabasamu kidogo. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amepata wazo fulani hivi, na kwa umakini mkubwa sana Tensia akazungusha macho yake kutazama vizuri mle jikoni. Ni kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta hivi, na sio kwamba alikuwa anatafuta, ni kwamba alikuwa anahakikisha kama anachowaza ni kweli au la. Vipi Tensia, Elvis bado hajakuomba kitumbua? Aliuliza pale Margaret huku akiwa anageuka kumtazama Tensia ambaye alijichekesha tu na kujibu kwa kutikisa bega la kushoto. Alilipandisha juu na kushusha kumaanisha kwamba alikuwa anakataa. Basi atakuwa anasubiri upone kwanza ndio muanze, alizungumza pale Margaret huku akiwa anacheka kidogo, na aligeukia meza kubwa iliyokuwa na mazagazaga na kuendelea tu kuandaa chai. Wakati Margaret anaendelea tu na maandalizi ya chai, mara akasikia mguno mkubwa sana wa maumivu kutoka kwa Tensia. Tensia aliguna kana kwamba alikuwa anaumia hivi. Ulimtoka mguno ule Tensia sambamba na fimbo yake kuiangusha chini. Vipi Tensia, kuna tatizo? Aliuliza pale Margaret kwa mshangao huku akiwa anageuka kumtazama Tensia ambaye alimuona akiwa amejishika tu kichwani na uso umeukunja kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Kichwa kinaniuma sana Damage, alizungumza pale Tensia huku bado akiwa amejishikilia kipanda uso chake. Margaret aliacha kila ambacho alikuwa anakifanya, alimfuata Tensia pale ambapo alikuwepo. Imekuwaje tena Tensia, kwani leo ulijisikia maumivu hapo kabla? Aliuliza pale Margaret huku akiwa anamshika Tensia na kuweka kiganja chake cha mkono kwenye paji la uso wa msichana huyu. Hapana, kimeanza sasa hivi tu, alijibu vile Tensia kwa sauti iliyoambatana na maumivu makali sana ndani yake. Wacha basi nimpigie simu shemeji aje kukuchukua na kisha kupeleka hospitali, alizungumza pale Margaret ambaye alikuwa anajipekua na kuibuka na simu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mrembo Kipofu, ukiwa na msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.